Zipo criteria mpaka ufike kwenye kiwango ambacho unatakiwa uanze kulipwa, na hizi criteria zina apply kwa wote, iwe ni kampuni, iwe ni mtu maarufu, iwe ni mtu ambaye wa chini. Category ziko kubwa mbili ambazo unaweza ukaanza kulipwa. Category ya kwanza ili wanaita fan funding pamoja na shopping features, au sio? Sasa kwenye fan funding hapa, labda cha kwanza kabla sijaanza kuzungumzia kwenye hizi category ni kwamba unavyoanza kufanya kazi na YouTube haulipwi na YouTube. YouTube hakulipi chochote. Sawa. YouTube anatoa huduma ya matangazo kwenye mabiashara na analipwa. Sawa. Sasa anavyolipwa ndipo anakupatia na wewe portion fulani. Kwa hiyo YouTube anashirikiana na wewe kupitia partnership program wanaita YPP, YouTube Partnership Program, ambapo ana form partnership na wewe, na wewe unapokuwa unatengeneza video zako, yeye anatumia video zako kwa ajili ya kufanyia matangazo ya wateja wake.